Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kimemtangaza Boniface Mwabukusi kuwa rais wa chama hicho, huku msimamo na ujasiri wake vikitajwa kuwa ni miongoni mwa turufu zilizompa ushindi. Mwabukusi ametangazwa mshindi wa kiti hicho kwa kupata kura 1274 ambazo ni sawa na asilimia 57.4 dhidi ya washindani wake Sweetbert Nkuba, Revocatus Kuuli, Ibrahim Bendera, Paul Kaunda na Emmanuel Muga katika uchaguzi ambao kwa mara ya kwanza umefanyika nje ya jiji la Arusha. Kinyang'anyiro cha uchaguzi huo kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete JKCC jijini Dodoma kililenga kumpata mrithi wa Harold Sungusia aliyemaliza muda wake. Matokeo ya uchaguzi huo yalitarajiwa kutangazwa majira ya saa 11 jioni, lakini badala yake yametangazwa saa 5 na dakika 15 usiku. Matokeo yamecheleweshwa kutangazwa tofauti na ilivyotarajiwa kutokana na msiba wa mmoja wa wajumbe wa mkutano mkuu wa chama hicho, Maria Pengo, na kusogezwa muda kutokana na karatasi za kupigia kura kupungua. Maria Mwita hapa Tanzania Web.